Tuzungumzie miaka 3 ya Rais William Ruto tangu aingie mamlakani. Wewe kama Kidero unasemaje? Unaweza ukasema kwamba rais ameweza kuchapa kazi ama kidogo una hatihati kidogo?
Mimi hiyo miaka 3 William Samoei Ruto ameingia, mimi naona William Samoei Ruto amedeliver hewa. Hakuna kitu amedeliver. Amedeliver tu hewa kwa sababu mimi sioni kitu amefanya. Kwa sababu hata ukitoka tu nje ulize mtu barabara gani ya William Samoei Ruto ametengeleza, hakuna barabara ametengeleza. William Samoei Ruto kitu amefanya ya maana ni kazi amefanya tu kidogo yenye nimeona juzi tukicheza mpira hapa. Amepatia hawa vijana pesa tu, hiyo ndo amefanya ya maana. Na kitu kingine amefanya ya maana ni kuimpeach ule jamaa anaitwa Munyoro, hiyo ndo amefanya ya maana.
Dalmus Sakali, mi nataka kusema kitu kimoja. Unajua mi nasangasha ya kwamba nisikia kwamba maisha ama gharama ya maisha imeteremuka. Nashindwa namna hiyo maisha imeteremuka. Rafiki yangu umesikia amekuambia kwamba maybe ni unga ambao unasikia pika, sijui mama, sijui wema, sijui nini. So hizo unga hatujui ni kampuni ya nani. Na ni zile unga yenye ukijaribu kupika ugali, Dalmus, iwezi, haikuliki. So rais, hizo ni unga, nafikiri ni unga ilikuwa ni unga ya nguruwe. So unga ameletea unga ya nguruwe, sasa anatuambia imekuwa bei rahisi.
Mojawapo wa ahadi ambazo zilitolewa na Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu uliopita ni kubuni nafasi za ajira, na amekuwa akitumia swala la housing levy akisema kwamba kuna nafasi kadha wa kadha za ajira ambazo zimebuniwa, na vile vile mradi wa kazi majuu. Wewe kama kijana mjukuu wa bunduki, unaweza ukasemaje kuhusu hili?
Dalmus, mi nataka kuambia kitu kimoja ya kwamba unajua Ruto alisema ya kwamba kila mwaka atazalisha nafasi ya kazi ya milioni 1, kama sijakosea, milioni 1, na akasema kwamba kila mwaka anazalisha nafasi ya kazi milioni 1. Inamaanisha kwamba inafaa sasa vijana karibu milioni 3 wameajiriwa, kwa sababu amemaliza miaka 3 tangu achaguliwe. Ikifika tarehe 13 alikuwa rais ambaye amemaliza miaka 3 katika kwenye madaraka. Ndugu yangu, tangu William Ruto achaguliwe, zaidi ya maelfu na maelfu ya vijana na Wakenya wameajishwa kazi kwa sababu bei ghali ya ushuru na bei ghali ya kawi na bei ghali ya ardhi. So wale wawekezaji hawawezi kuwekeza.
Ukienda mambo na affordable house, ukienda pale Lurambi, Kakamega, amejenga pale affordable house. Unaona, kumaanisha Ruto yuko anafanya kazi. Mimi kama Heart of the Lion, diehard wa serikali ndani kabisa, bila uoga, bila kutishika, bila kutoka, bila kuchomoka. Mimi ninasema Ruto amedeliver.